الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، معشر المسلمين، ni wajibu kwa kila Muislamu kumjua Mola wake. Ni wajibu kwa kila Muislamu kumjua Mola wake aliyemuumba, yani Mola wake muumba. Na kuto kumjua Mola muumba, yani Allah jalla jalaluhu, ni makosa, tena ni makosa makubwa, kwa sababu athari zake, yani salbiyati zake, athari zake mbaya zinapelekea watu kuingia katika maangamivu, zinapelekea watu kuingia katika upotofu. Na ijabiyati zake, yani kumjua Mola kama vile alivyo na alivyojielezea yeye na kuelezewa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, athari zake ni njema, na jambo hili linamsahilishia mtu kuingia katika janna. Na njia zote za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumjua, zimefungwa ila kupitia mlango wa dalili, dalili za kimaandiko, huku zikipata msaada na dalili za kiakili. Lakini msingi wa hoja na dalili ni dalili za kimaandiko, kwa sababu yote yale yanayomhusu Allah tabaraka wa taala katika dhati yake na sifa zake ni mambo ya ghaibu, na sisi hatuwezi kujua ghaibu ila kwa njia ya wahi, na hakuna wahi ila yale yaliyomo kwenye kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo kwa mwenye kutaka kumjua Mola wake, yani Allah, ni lazima aijue Qur'an, Kadhalika lazima ajue sunna na ajue ni nini muradi na makusudio ya kitabu na sunna, yani Qur'ani na sunna. Na kinyume cha hivyo, dhalla dhalalan mubina au dhalla dhalalan baida, atapotea upotevu wa mbali. Hili linafahamika na kila Muislamu. Tena kwa bahati nzuri hata wale ambao hawakusoma pia wanalifahamu hili badahatan, wanalifahamu jambo hili la uwajibu wa kumjua Mola wao. Ama hatua zinazofuatia baada ya hapo za kujifunza na kutojifunza zinarudi kwa wao wenyewe, kwa sababu wanazozifahamu, lakini kila mmoja anafahamu wajibu wa kumjua Mola wake. Hii ni nukta ya kwanza muhimu, kwamba tuna uwajibu wa kumjua Mola wetu. Katika mambo muhimu ambayo tumeanza kuyagusia siku kadhaa zilizopita tulipokuwa tunasoma darasa yetu katika kitabu Sharh Sunna cha al-Imamu Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali au Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, mwana wa chuoni wa karne ya 4, alifariki mwaka 329 Hijiria. Tulipokuwa tukisoma kwenye kitabu chake na kukisherehesha, tulifikia nukta ya 17. Kitabu hiki kinazungumzia itikadi sahihi ya Kiislamu, itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa katika masaili mbalimbali. Anataja suala moja na kulitolea maelezo kwa ufupi au kwa kulitajia dalili kwamba katika imani ya Kiislamu na imani ya Ahli Sunnah wal Jamaa na itikadi yao wanaitakidi kadha, wadalilu qawluhu ta'ala, ataja dalili kama ilivyokuwa ada na kawaida ya watu waliotangulia, yani aimma almutaqaddimun, wanawachuoni waliotangulia katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Sasa tulipofika kipengele cha 17 tukaona vile vile katika imani ambayo ni miongoni mwa imani na itikadi za Ahli Sunnah wal Jamaa, bali ndio itikadi ya Uislamu kwa mujibu wa aya za Qur'ani na hadithi sahihi za Mtume Muhammad alayhi afdalu salati wa atammi taslim. Katika itikadi hizo ni kuamini kuonekana Mwenyezi Mungu kwa macho akhira. Katika itikadi, miongoni mwa itikadi sahihi zilizothibitishwa na Qur'an kadhalika na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni itikadi na kuamini kwamba watu wema watamuona Mwenyezi Mungu huko peponi, kadhalika katika viwanja vya Kiyama, katika arasatul Qiyama, kwamba waumini Allah atawakirimu kwa kuwaonyesha, kwa kumuona yeye dhati yake al-aliyya, kwa kuiona dhati yake tukufu kwa dalili za Qur'an na Sunna. Tukasema kwamba ikasadifu kuwa darasa yetu hii, kipengele hiki kikasadifu kupatikana muhadhara kutoka kwa upande wa Shia al-Ithna Asharia, na wao wakawa wanalizungumzia suala hili. Wazungumzavyo wao ni tofauti tunavyozungumza sisi, tena katika wakati ule ule ambao sisi tulikuwa tukiitoa darasa hiyo tangu mwanzo wa Ramadhani. Nikaona katika busara niirushe darasa hii, na kariri tena, maana maneno haya nishayazungumza karibu mara mbili, niirushe darasa hii ije katika wakati wa al-asr.
Nikitarajia kwamba tutazisikia hoja za elimu au hoja za kielimu zinazoshinda hizi zilizomo kwenye kitabu hiki kilicho mbele yangu hapa, Al-Hujaju Damigha, cha mwandishi wa Kiibadhi Juma Muhammad Al-Mazrui. Nikawa nasikiliza baadhi ya nyakati nikipata wasaa kufanya hivyo, nikipata wasaa basi baadhi ya ikhwa wananiambia, lakini nikitarajia kwamba nitasikia kwamba pengine kuna hoja za kielimu zilizokuwa madhubuti zaidi kutoka upande wa pili, upande wa wenye kupinga kuonekana Mwenyezi Mungu kwa akhera. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, baada ya kusikia darasa mbili tatu, nikasema maji hayawezi, ni mazito mno. Mzungumzaji anayezungumzia maudhui hii haiwezi, kwa sababu si kimo chake. Na sikuzungumza haya kwa lengo la kutaka kumtweza na kumlet down, yani kwa maana kwamba kumfanya ni mtu dhaifu na nini. Ni mtu binadamu, lazima ana ile heshima ya kibinadamu. Sasa twazungumza masala ya kielimu. Je, haiweza maudhui hii? Haiwezi. Nikasema kwamba maudhui hii haiwezi, ni kubwa kuliko elimu yake, ni kubwa kuliko uwezo wake wa kueleza. Kwa hiyo nikasema basi mimi itabidi nimpatilize yule yule Bwana Juma na hoja zake alizozitoa zinazoonekana kwamba zinababaisha, na sisi tutajibu hoja baada ya hoja. Tukaanza na hoja ya kwanza, hoja ya kiakili aliyoitumia kwenye kitabu chake hiki, kwamba katika hoja za kiakili zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana kwa macho, akaanza kuzitaja. Kwanza kuona maana yake nini, akaeleza, na sisi tukaeleza namna yeye alivyo, tukasoma namna alivyoeleza. Kisha akatoa masharti, na huku kuona huku masharti yake moja, akataja kwamba ni lazima hicho chenye kuonekana kiwe ni kitu ambacho kina uwezekano wa kuonekana, ama kama kikiwa hakina uwezekano wa kuonekana basi hakitaonekana. Akatoa mfano kama vile roho, kama vile upepo, sauti, akili. Vitu kama hivi havina uwezekano wa kuonekana, hivyo ni muhali, huwezi kuviona. Akaja kwenye sharti la pili kwamba hicho chenye kuonekana ni lazima kiwe ni kitu ambacho kisiwe kidogo kama vile bakteria, kadhalika kisiwe karibu zaidi kiasi ambacho huwezi kufungua macho yako, kama vile kuchukua mkono wako ukauweka katika kope za macho yako, kwamba hutoweza kufunua macho, kwa hiyo hutokiona. Kadhalika akataja sharti nyingine kwamba kisiwe na katika upeo wa mbali, kwa sababu kikiwa upeo wa mbali zaidi hutoweza kuona, kama vile ambavyo kuna vitu katika anga za juu huko, pamoja na kwamba vingine ni vikubwa kuliko dunia, lakini kwa sababu ya umbali hatuvioni. Akataja aliyoyataja, akaonyesha kwamba haya ndio masharti ya kuonekana. Kwa hiyo hoja hizi ni za kiakili zinazoonekana, zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana. Tukabainisha namna akili ambako haikutumika katika maneno haya, kwamba aliyebuni maneno haya, maana ni maneno ya kurithi. Ukishamsikia mtu asema hivi, si kwamba ametumia labda amejitahidi kwa kutumia akili yake na elimu yake aliyonayo. Maneno ya kusikia, huyu kamsikia huyu na yule kamsikia yule, na huyu kanakili pale na yule kanakili kule. Ni masala ya kunakili na kusikia. Kama nilivyotangulia kusema huko nyuma kwamba wengi katika watu wanaozungumzia masala ya kielimu si watafiti wa kina, hawana utafiti wa kutosheleza.
Hivyo wanayozungumzia masala ya kielimu kwa kubahatisha, kalbabagha aqluhu fi rijlihi, kama vile kasuku akili yake, au aqluhu fi udhnaihi, kama vile kasuku akili yake kwenye masikio yake, akili yake kwenye masikio yake, kama kasuku, kile anachokisikia naye hukisema bila kufanya utafiti. Sasa kuna watu nao vile vile huzungumza mambo ya kielimu kwa mantiki hii, na hivi si sawa sawa. Tukataja kwamba si muhali kuonekana roho, wako viumbe wanaiona, hata mwanadamu mwenyewe anapokufa roho inapotoka anaiona. Usiseme kwamba ni muhali. Ukishasema ni muhali ni kwamba kitu hicho hakiwezekani, au kusema kwamba kitu lazima kiwe karibu, kisiwe mbali, au kisiwe kidogo sana. Yote haya yanazungumzwa yanapokuwa linazungumzwa jambo la hapa duniani. Tukataja kwamba iko tofauti baina ya duniani na akhera, mambo yanapokwenda na ulimwengu wa hapa, yani dunia, mambo ya kidunia hayafanyiwi kiasi na mambo ya akhera. Huu ndio msingi wa kielimu. Mfano, mtu anaweza akaangalia baadhi ya nusus kama aya inayosema hivi katika Qur'ani, katika surat Ala Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni, fanyeni haraka kwenye kukimbilia msamaha wa Mola wenu, kwenye kukimbilia maghfira, kuomba ni kupata msamaha kutoka kwa Mola wenu, na kimbilieni pepo. Mwenyezi Mungu akaanza kuichambua pepo wenyewe, yani ukubwa wake na wasaa wake ulivyo. Akasema pepo ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, yani kwa maana kwamba mbingu hizi ziwekwe zitandazwe, na ardhi zichanganywe, ndio pepo moja. Sasa wewe ukishazoea kwamba maisha hapa duniani, sasa hiyo dunia yenyewe ni kama yai. Sasa tayari unaweza kufikiria itakuwaje, itakuwaje kweli jamani. Mtu mmoja mathalan wapata waambiwa pepo yako wewe tukiipima ni mbingu tuzitawanye, nasema hao wengine utapata wapi? Kwa sababu gani? Kwa sababu ushapima maisha ya kidunia au hali ya duniani na akhira ni tofauti. Kwa hiyo tukalitandika hili, tukaiporomosha hoja hii, tukitaraji kwamba jawabu itakuja pengine kwa upande huo, kama wako nayo jawabu ya kielimu. Hakuna jawabu. Na nakariri kwamba kwa sababu ni mambo yako juu ya uwezo. Sasa kuna ile hali ya kujitutumua. Kujitutumua lazima kuwepo, hata mtoto mdogo pia vile vile, mara nyingine ukiwa wamchokoza chokoza, mara nyingine pia anaweza kujitutumua kwamba ulipigi mimi, akakutisha, utasema kwamba ana uwezo wa kuweza kupambana. Lakini ni hali humtokea mtu katika baadhi ya nyakati, hasa katika nafsi ambazo hufuata matamanio. Kadhalika tukatoa mifano mingi ya kuthibitisha hivyo kwamba tofauti iliyopo, watu akhira wanaishi hawatokufa, akhira watu wanaishi hawatoumwa, na mengine, kuonyesha kwamba utofauti. Kwa hiyo usipime, tukasema hivyo, usipime na ukatolea mifano hali ya kiduniani kwamba kuona kwa duniani lazima kuwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama ikiwa ndio hivyo, basi haitowezekana, kwa sababu sisi hatuzungumzi suala kuonekana Mwenyezi Mungu hapa duniani, tunalizungumzia suala kuonekana Mwenyezi Mungu akhera. Hili likawa limekwisha bila ya majibu yoyote ya kielimu. Tukaja katika nukta nyingine, tukaama nukta nyingine, dalili zao za kimaandiko, yani nazifanyia mukhtasar kwa wale ambao hawakuwepo wapate faida vile vile. Dalili zao za kimaandiko, tukaona wana dalili katika Qur'ani, shubha wanazozifuata ambazo hatuwezi kuziita kwamba ni dalili za msingi. Moja katika dalili hizo ni aya Iliyopo katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Musa alayhi salatu wassalam, lan tarani, hutoniona. Wakajaribu Juma na huyo kijana huko anayezungumza upande wa pili, wakajaribu kubabaisha kama vile wataka kulizungumza jambo hili kielimu, lakini elimu ni kitu kingine na hawa ni kitu kingine. Sema hii lan imetumika hapa na inaonyesha kwamba lan harfu nafin wa nasbin wa istiqbalin yufidu at-ta'bid au at-ta'kid, kwamba hii lan harfu ya nafi ya kukanusha na kunasibisha, kadhalika hupeleka maana ya mbele na vile vile huleta maana ya umilele, kwa maana kwamba kabisa milele hutaniona, milele hutaniona milele wewe Musa. Tukawaambia si katika utaratibu wa lugha ya Kiarabu kwamba kile inapokuja lan inakuwa ni yufidu ta'bid, kama anavyoeleza Zamakhshari na wengineo katika Mu'tazila na Imamia na Khawarij na Haruriya na Ibadhiya wanavyozungumza tofauti. Lugha iko tofauti na hawa. Ndani ya Qur'an yapo maneno ya Mwenyezi Mungu yanaonyesha ya kwamba kuna watu hawatatamani kufa, lakini hapa duniani, sio akhera. Huko akhera watatamani mauti, na lan imetumika, walan yatamannauhu abada, Mayahudi hawatatamani kufa kabisa milele, lakini hapa duniani, si huko akhera, si huko akhera. Akhera watatamani mauti. Je, na hapa hapa lani iliyokuja hapa sasa ni kutilia mkazo tu. Ala, kwa nini sasa isiwe na ya kule kutilia mkazo? Tukalieleza hili, lakini kwa upande wa pili haukupatikana majawabu, jawabu lolote la kielimu. Hakuna majibu ya kielimu zaidi ya kurusharusha maneno kwamba lani hii ya pili nayo. Wakaruka tena, akasema naam, kwa sababu kutokuonekana ni sifa ya Mwenyezi Mungu na sifa ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Na darasa hii ilikuwa ni darasa ya jana, yani nilitoa mimi darasa ya jana kwamba katika shubha zao wanazozitaja kwamba kutokuonekana ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa za Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Tukauliza ni sifa gani hizo? Mbona mwachanganya tu? Nyinyi mwajua sifa zaitwa sifa salbia na ijabia peke yake, yani sifatun thubutia ambayo ni ijabia na sifatun salbia basi. Hakuna sifatu af'al, yani sifatun fi'liya na sifatun dhatiya. Nikasema hili jambo la itikadi si jambo dogo. Mtu akakaa akazungumza jambo la itikadi, nataka elimu, si jambo dogo. Nikatoa mfano nikasema hivi, katika sifa za Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo, sifa zake anazosifika nazo ni kwamba ameenea kwa kila kitu, yani huruma yake, huruma ya Allah, yani rahma ya Allah, kwamba Mwenyezi Mungu rehema yake imeenea kwenye kila kitu. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Katika sifa zake ni kwamba rehema yake imeenea kwenye kila kitu. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu umekienea kila kitu kwa rahma na ilmu, na hii ni sifa. Sasa ukisema kwamba kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu ni kutokuonekana, kwa hiyo Mwenyezi Mungu hataonekana, haonekani duniani wala hataonekana akhera, kwa sababu kuonekana kutakwenda kinyume na sifa yake hii, na Mwenyezi Mungu ndiyo yule yule, habadiliki. Tawaambia ni sifa gani hii? Mbona mwarukaruka tena? Kwa hiyo tukaeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa zinazoitwa sifatun dhatiya. Sifa hizi hazibadiliki, sifa za dhati, Hazibadiliki. Na kuna sifa zinazoitwa sifatun fi'liya, anazifanya au anafanya pale anapotaka. Yafalu ma yashau wa yahkumu ma yurid, anafanya anachokitaka kwa wakati anaotaka kwa namna anayoitaka tabaraka wa taala. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah tabaraka wa taala hataulizwa kwa kile anachokifanya na wala wao, na wao wataulizwa, yani watu. Kwa hiyo anafanya vile anavyotaka, akamneemesha huyu, akamnyima huyu, kadhalika akawarehemu hawa na akawanyima wengine rahma. Hapa duniani ni kweli rahma ya Mwenyezi Mungu imekienea kila kitu, na kila mmoja anaishi kwa rahma ya Allah tabaraka wa taala. Ama akhira, watu waliokuwa katika moto min kuffari lyahudi wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku, watakuwa hum an rahmatillahi mubadun. Watu hao watakuwa wako mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatopata rahma ya Mwenyezi Mungu tembe moja. Na hatuwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu sasa kabadilika, mbona sifa yake ile duniani siyo, rehma yake kwa kila kitu. Utakuwa bado hujaelewa na bado hujafahamu. Haya ndio tulieleza katika iliyopita darasa ya msingi, wachilia maneno ambayo tulikuwa tukiingiza katikati kujibu upande wa pili kwa jawabu za kielimu. Sasa mimi kabla ya kuingia kwenye darasa ya leo, manake leo niliahidi kwamba tutazungumzia aya la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir, aya iliyo katika An'am. Na kabla ya kuizungumzia aya hii, kwa sababu mimi sijaizungumzia aya hii ambayo ni dalili vile vile katika maneno au dalili wanazozitegemea wenye kupinga kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sijaigusa aya hii kabisa, nikasema kwamba nitakuja kuizungumza mbeleni. Sasa nina wasiwasi kwa upande huo wa pili huko Shia, ima hawasikilizi wao wenyewe hawasikilizi maneno, na si kwamba pia hawataki tu kusikiliza. Kwa hiyo yale maneno ya kielimu yanayozungumzwa wao hawayapati vile ilivyo kielimu. Pengine habari unakuja kuelezwa na waandishi wao, kumezungumzwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanaelezwa tofauti. Kwa hiyo wanapokuja kujibu wajibu tofauti, tofauti na vile ambavyo yamezungumzwa na tofauti na ilivyoulizwa. Na wasiwasi huo, au watakuwa wasikiliza, lakini kila mtu Mwenyezi Mungu amempa mikidari yake ya ufahamu. Pengine ndio ufahamu wao, ndivyo walivyofahamu. Wewe ukizungumza hivi, mzao kaelewa hivi, ufinyu wa fahamu pengine. Sasa ima utakuwa wasikiliza au hawasikilizi, au wanafanya makusudi, au wanafanya makusudi baada ya kuona mambo yalivyo kwamba hakuna dalili za kielimu. Kwa hiyo leta tufanye fujo fujo hivi, yani maneno maneno hivi, tuonekane kwamba tushazungumza. Kwa nini nasema namna hiyo? Kwa nini nasema namna hiyo? Mfano, jana katika mazungumzo yao walioyazungumza, nikasema kwanza hawa wanaanza kukwepa kidogo kidogo, wanatoka katika maudhui. Tazungumza masala ya kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara mtu karukia Ibn Taymiyyah asema Mwenyezi Mungu ateremka hivi. Sisi hatuko kwenye kuzungumza masala ya Ibn Taymiyyah akasema Mungu ateremka hivi au fulani. Sio maudhui. Kwa hiyo azunguka alafu kaangukia hapo kwamba Ibn Taymiyyah afanya tajisimu kwamba Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Kwa hiyo anasema alionekana kwamba Mwenyezi Mungu asema Mwenyezi Mungu ateremka hivi. Mimi nikamjibu, sikizeni jawabu niliyojibu, nataka watu wenye akili wasikilize, watu walio na akili timamu Katika huu mji wa Kongo, watu wanaonisikia na watakaosikiliza hizi kanda na CD zitakazotoka hapa, hebu wapime haya maneno kielimu na kiakili kabla hawaja kwenda shule. Maana akasema kuna mwalimu mmoja kuna mwalimu huyo amwambia mwanafunzi Tanzania imepata uhuru tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka huo kautaja mwaka 61. Sasa ilikuwa Jumaa ngapi? Si umenielewa? Sasa maswali kama haya sikutaka watu washindwe. Alikuwa anataka mwanafunzi ashindwe. Sasa ndo kasema hivi, ima haelewi au hataki kuelewa au hasikilizi, na wanaompa ripoti ndio hao waalimu. Maana akasema wale wote walikusanyika pale, wote hawa waalimu hawa waweza kuwasomesha watu, yani Shia wote hawa hapa, hawa wote hawa waalimu waweza kuwasomesha masunni. Sasa azungumza na waalimu kwa sababu yeye ni mwalimu wa waalimu, azungumza na waalimu wake, awaambie hivyo. Sasa mimi nasema hivi, nazungumza na watu waliokuwa na akili timamu. Sasa nisikilizeni. Mimi nikasema jana kwamba hayo maneno ya kusema kwamba Ibn Taymiyyah amefanya kitendo hicho si maneno ya kweli. Ibn Taymiyyah hajafanya hivyo wala hajasema hivyo, na ushahidi ni maelfu ya vitabu vyake alivyoviandika, na ameandika vitabu akiwachapa na kuwakosoa mujassimun, almujassima, watu wa bid'a ambao ni mushabbiha mujassima, akiwepo mashia wawili, Hisham bin al-Hakam na Hisham ibn Salim al-Jawaliqi. Wote hawa Ibn Taymiyyah akawapiga radi kwa sababu ya tajisimu yao ambayo jana nimeitaja hapa. Nikasema huyu Hisham ibn Salim ambaye ni katika mashia, kama anavyolithibitisha hilo Abdul Husaini Sharafuddin al-Musawi, ambaye wao huwa wanasoma soma vitabu vyao, vitabu vyake, ana maneno ni ya kufru ambayo si maneno ya Kiislamu aslan, ni maneno ambayo yamejaa kufuru ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Aliposemaje? Asema inna, yani huyo ni Hisham bin Salim. Sasa Hisham bin Salim Shia, na sahibu Taqi Shia, wal Maithami Shia, innahu au innahum yaqulun innahu ajwafun ila surra, kwamba Mwenyezi Mungu ana tobo katikati mpaka kwenye kitovu. Maneno haya ayazungumza nani? Hisham ibn Salim al-Jawaliqi, mwenye Almurajaati, amsifia kwamba huyu katika maulamaa wakubwa, yani wa Kishia. Kadhalika sahibu Taq, kadhalika al-Maithami. Wanasema Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili ambacho linajitundu katikati mpaka kwenye kitovu, na sehemu iliyobakia imezibwa. Si kufuru hiyo? Isitoshe, Hisham bin al-Hakam asema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jismun, lakini la kal ajsam. Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, lakini si kama viwiliwili vingine. Yani laisa kamithlihi shay'un alimun sami'un basir. Ibn Taymiyyah amepambana kwenye vitabu vyake kubatilisha ukafiri huu wa kumfanya Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili. Sasa kwa sababu wao hawafahamu yaliyomo ndani ya vitabu vyao, hawafahamu misimamo yao, kwa sababu hivi vitabu vyao wenyewe hawana. Haya niliyazungumza, vile vitabu vya msingi vya itikadi ukienda hawana. Wao wanasoma vitabu Al-Murajaat, vitabu vya Murtadha Al-Askari, Vitabu vya Muhammad Jawad Maghnia, na vitabu vingine, Ashiatu fil Islam, Taba Taba au Al-Kashfi Ghitana, vitabu vyake, lakini Fadlullah al-Hussein na wengineo, ndio vitabu wanavyovisoma wao. Lakini vitabu vile vya msingi ambavyo vina maneno haya hawana wala hawataki kuvisoma. Na kama utakwenda katika library zao utakuta baadhi ya vitabu. Sasa nikamwambia na nikatoa challenge, na hii ni challenge naitoa, kwamba athibitishe maneno haya kwamba Ibn Taymiyyah kafanya hivyo kwa tarikhi na ithbat, yani uthibitisho wa kielimu kwamba lini lilitokea suala hili. Maana huko mahali maneno haya yanaponakiliwa, huyo mtu aliyonakili anaitwa Ibn Batuta, na masala haya ameyataja kwenye kitabu chake chaitwa Rihlatu Ibn Batuta. Nikauliza, wajua Ibn Batuta huyu anayedai kwamba kamuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akifanya hivyo, huyu mtu huyu kaingia lini Dimashq, yani Damascus? Wajua hivyo kwa sababu kama umesoma kwenye kitabu chake amejielezea kwamba tarehe fulani mwezi fulani nikafika Damascus. Mwenyezi Mungu alitaka kumuumbua kwa sababu yeye alikuwa akiandika na tarehe zake. Tarehe fulani nilifika Mombasa, tarehe fulani nikafika Kilwa, tarehe fulani nimefika katika mji wa Zailai, yani Somalia huko na Jibuti. Sasa akadai akasema kwamba mimi tarehe fulani nimefika wapi, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, akautaja niliingia Damascus. Ithibati za kielimu tuko nazo kwa sababu kile kitabu mimi niko nacho. Sasa aelezea kwamba yeye ndiye kamuona, kumbe hiyo tarehe anayosema yeye labda tarehe ya kimajusi, lakini kama tarehe hii ya Hijiria Ibn Taymiyyah kashakufa kitambo. Ndio maana nikakuuliza, wajua maneno haya, huyu mtu aliyesema maneno haya kaingia lini? Au wewe una mtu mwingine aliyesema kwamba kamuona Ibn Taymiyyah ni nani? Wenye akili mpo? Wenye akili mpo, mwelewa? Yani mathalan mtu azaliwe mwaka 2008 kama hivi, halafu baada ya miaka 50 huko mbeleni adai kwamba siku walipokuja baba wa taifa Mwalimu Nyerere hapa Pongwe, mimi nilimvisha shada la maua. Alafu wanaume wamuulize, wewe umezaliwa mwaka gani? 2008. Atatandikwa makofi, toka hapa na uongo wako. Kwa hiyo historia na tarehe inatumika katika mambo kama haya. Kwa hiyo hayafanani maneno haya. Kwa hiyo tukakwambia hivi, huo unaozungumza wewe ni uongo, kwamba Ibn Taymiyyah kafanya hivyo. Wapi? Mbona usemi? Huyo aliyemuona kadanganya. Sasa na wewe utakuwa katika mtiririko wa watu wenye kudanganya. Sasa ikiwa watumia uongo katika hoja, utafanikiwa vipi? Wala yuflihu sahir, la yuflihu kadhab. Mwenyezi Mungu anasema kutila al-kharrasuna, wamelaaniwa waongo. Muongo analana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wataka kuwa na laana ya kuwazulia watu uongo? Mmenielewa? Sasa inaonekana kwamba haya ninayozungumza hayasikizwi kwa upande wao, watia vidole masikioni wenyewe, hawataki au hawaelewi. Kwa labda watuwe kamba vile kwa Mirembe sasa, au hapo Lutindi labda. Maana mtu ukiomba maneno ya Kiswahili yaliyo sawa sawa halafu wajifanya huelewi, tukutie kamba tukupeleke Mirembe huko au tukupeleke Lutindi. Sasa lugha kama hizi hatutaki zitumike katika darasa za kielimu kama hizi. Jambo jingine, tangu juzi ang'ang'ania kwamba kuna watu wasema Mwenyezi Mungu kakaa kwenye hiyo arshi, kakaa.
Hili nitakuja kumjibu katika sehemu ifuatayo huko mbeleni, kwa sababu anachomeka chomeka maneno ili maudhui hii ife. Hii maudhui ya kuonekana Mwenyezi Mungu hii ife, isiwepo. Maana tukimfuata huko anapokwenda sasa ataruka kwanza Bani Umayya, Bani Umayya, Bani Umayya, Yazidi, hivyo hivyo atakwenda hivyo. Husaini kauliwa kwa dhulma, hivyo hivyo umfuate. Sasa tutatoka kwenye maudhui. Kila siku atakuwa azusha jipya ili mradi kwamba umjibu. Sasa sisi hatutakwenda huko katika
Leo pia amezungumza maneno mengi.
naam.
Leo pia akazungumza maneno mengi.
Sasa sisi hatutakwenda huko. Miongoni sasa auliza kwamba je, hiyo kuuliza Ibn Taymiyyah ndio swali la kielimu? Wewe waweza kulijibu hili? Waweza? Kwamba ni nani kamuona Ibn Taymiyyah akiteremka katika mimbar akifanya hivyo? Waweza? Nani huyo? Lini hiyo? Ni swali la kielimu, naam. Na watu wameuliza maswali kama haya wakakwama kwa sababu wanazua uongo. Inaangaliwa tarehe yako iliyozaliwa na maneno yanazungumza, mimi nimemuona mtu fulani. Wewe umezaliwa mwaka gani? Mimi nimezaliwa mwaka 1970. Tangu 48 mtu kafa, wewe una kichaa, utaambiwa hivi. Unaona? Sasa ndiyo haya. Kwa hiyo ni swali la kimantiki, swali la kielimu ambalo tunajua kwamba wewe na wengineo na mkisaidiana majini na watu hamwezi kulijibu. Alafu nikaja katika jambo jingine, maana katika maneno yake aliyosema pia vile vile nazungumza na watu waliokuwa na akili. Asema hivi katika maneno aliyozungumza juzi na jana kwamba haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu ana mkono, haiwezekani kabisa. Sasa hawa wanaojiita salaf wao wanasema kwamba ana mkono lakini si kama mkono huu, si ndio? Lakini mkono anao. Sasa sisi tunavyofahamu mkono ni huu wenye vidole, wenye kucha, wenye mishipa, mfupa na chembe chembe nyinginezo, nyama, damu, unaofanya kwamba ukamate mkono huu. Sasa ukisema kwamba mkono hauna kucha, mkono hauna kidole, mkono hauna mfupa, mkono hauna nyama, sio mkono huo, hakuna mkono. Kuna mkono? Akatoa mfano wa simba. Ukisema kwamba ni simba, lakini simba huyo hana kichwa, hana mkia, hana tumbo, hana hivi, je, atakuwa kuna simba hapo? Walimu wakajibu hana. Ha? Hamna simba hapo, simba hakuna. Tukasema ni matatizo pia vile vile ya kuelewa, ni uelewa tu, hakuna kitu kingine. Sasa kuna watu wengine wajua, sasa hivi imetokea, kuna watu wengine wana tabia kwamba watakubishana na mtu fulani ili waonekane hivi, unaona kwamba ili mradi tu mtu atakakubishana. Mimi nikamjibu nikamwambia hivi, sifa za Mwenyezi Mungu hazifananishwi na viumbe, na Mwenyezi Mungu sifa zake katika dhati yake yeye hafanani na yoyote, wala sifa zake Mwenyezi Mungu hafanani na yoyote. Yaliyokuwepo ni majina. Nikamsomea kipengele kizuri cha elimu, nikajua kwamba ataelewa. Kipengele cha elimu kinachosema ishtirakul asma'i, ishtirakul asma'i au al-ishtiraku fil asma'i la yaqtadhi ishtiraku fil musammayat, kushirikiana vitu katika majina, jambo hilo halipelekei kushirikiana katika vile vyenye kuitwa, kwamba hiki sharti kiwe kama hiki. Nikampa mfano nikasema hivi, Mwenyezi Mungu ana elimu na watu nao wana elimu. Hapa elimu ni jina tu limetumika, lakini nini? Lakini elimu ya mwanadamu ina mipaka, elimu ya Mwenyezi Mungu haina mipaka. Lakini yaitwaje? Huwezi kusema sio elimu.
Sema ni elimu, lakini si kama elimu ya wanadamu, si kama elimu ya viumbe. Sema hivyo. Kadhalika uhai, Mwenyezi Mungu ana uhai na mwanadamu ana uhai, lakini sikusema kwamba Mwenyezi Mungu ana uhai kama tulivyokuwa sisi tuna uhai. Nasema Mwenyezi Mungu amfananisha Mwenyezi Mungu katika elimu. Ya ma lahu min babagha aqluhu fi udhnayhi, yani asema kwamba eti kwa maelezo haya niliyoyatoa kwa alivyoelezwa na waalimu wake, yani waalimu waliosikiliza. Kama yeye kasikiliza mwenyewe, basi nasema hivi, atuwe kamba apelekwe Mirembe. Maana sisi tunazungumza mambo mengine, wahojiwa vingine kielimu. Sasa mimi nasema hivi tena, narudia tena kwamba sifa zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizojisifia yeye mwenyewe na kadhalika alizoelezewa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni sifa za kweli, lakini zinalingana na dhati yake yeye Allah Tabaraka wa Taala, na wala hazifanani na sifa za viumbe. Kama vile ambavyo hatujui yeye ukoje. Maanake sote tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana dhati, na hili alilizungumza leo pia, dhati ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Hiyo dhati ikoje? Wewe si una dhati? Si una dhati wewe? Na Mwenyezi Mungu ana dhati, lakini jina tu utakaofahamu kwamba jina hili la dhati ni tofauti. Dhati la kadhawati, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ni shay'un la kal ashiya, ni kitu lakini si kama vitu vingine. Allah tabaraka wa taala ana sifa za ukamilifu, ukamilifu alkamalul mutlaq. Kwa hiyo tunaposema elimu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana elimu, hatukanushi kwamba hana elimu. Ukisema Mwenyezi Mungu hana elimu, wa wakafiri hapo hapo, kwamba Mwenyezi Mungu hajui, hana elimu. Na hivi walifikia baadhi ya makundi ya watu wa bid'a kama Jahmiya, wakapinga sifa za Mwenyezi Mungu zote na majina yake, wakasema Mungu hana elimu, Mungu haoni, Mungu hasikii, Mungu kadha, zote sifa zote zikawa ni sulube, yani katika salbiyat, kwa madai kwamba eti ukithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa kadhaa basi utakuwa umemfananisha. Ndivyo wanavyofahamu hawa. Sasa jawabu ni kwamba unapothibitisha unatakikana ufanye tanzihi. Thibitisha elimu kwamba Mwenyezi Mungu anayo, kadhalika mthibitishie mwanadamu kwamba anayo elimu. Usifananishe baina ya elimu ya huyu na huyu. Ama ukisema kwamba mimi sijui elimu ila hii, utakuwa ni ujinga wako. Sema Mwenyezi Mungu ana usikivu, na vile vile kubali kwamba mwanadamu anao usikivu. Sasa kinachofuatia ni kutofanya tashbihi tu kwamba kusikia kwa Mwenyezi Mungu si kama kusikia kwa watu wengine au kama kusikia kwa watu, kwa viumbe. Si Waislamu ndivyo wanavyoitakidi? Ndiyo itikadi hiyo. Kwa hiyo inatakikana katika mambo yote anayozungumza Allah tabaraka wa taala akajisifia yeye mwenyewe, thibitisha kwamba anao mkono, lakini si kama mkono wa viumbe. Na ndiyo maana wanawachuoni wa mambo ya itikadi wakawa wanasema hii tofauti iliyopo baina ya viumbe katika sifa ni wazi kwamba kuna tofauti kubwa baina ya muumba na viumbe. Maana hii sifa ya mkono tu mathalan, hii sifa ya nini? Ya mkono. Sifa ya mkono, hebu utazame mkono wako ulivyo. Ukitoka kwenye mkono wako hama, uangalie mkono wa bata. Ukitoka hapo angalia mkono wa mjusi, mkono wa chura, mkono wa nzi, mkono wa sisimizi, mkono wa nyuki, mkono wa tembo. Wewe angalia tu uone tofauti zilizopo baina ya dhati za vitu, viumbe hivyo, hiki na hiki na sifa yake. Hutaweza ukaona kwamba eti kuna kijisisimizi kidogo lakini anaji mkono kama lako. Huyo sisimizi aburutaji mkono lake aenda nini? Mkono sisimizi huu.
Ana mkono unaolingana na dhati yake. Hawa ni viumbe na kuwafananishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kumfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, ni sharti ujue yeye yukoje dhati yake, ndio utaweza kuifananisha sifa yake na kiumbe. Ikiwa huna namna ya kuijua dhati yake yeye alivyo, basi usithubutu kupinga wala kuthibitisha kile ambacho yeye mwenyewe amekithibitisha kwenye nafsi yake kwa madai kwamba eti vitafanana. Lakini wako wapi wenye kuyajua haya? Kwa hiyo watu watakikana wasome elimu zinazofungamana na mambo ya kiitikadi. Nilikuwa nataka kusoma hapa hoja iliyopo katika la tudrikuhu al-absar. Tunajua kwamba tunapozungumza hivi watu wapata faida na wao wanataalamika, lakini ni ujeuri tu. Si mtu anaweza akajifundisha huku afanya ujeuri, iko ni kiburi tu, mtu akafanya ujeuri huku asoma, lakini hapo hapo asoma afanya ujeuri, lakini afanya ujeuri. Kwa hiyo tunaelimisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana akhira kwa macho na waumini watamuona. Sasa leo akajaribu kujitutumua, asema yeye kaihusisha aya hii la tudrikuhu al-absar na hadithi ambayo ni ahad. Na baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba hadithi ahadi siyo hoja katika mambo ya itikadi. Maneno haya akayazungumza leo. Ustur auratak, ustur auratak. Takana usijisitiri aibu yako, ujisitiri, kwa sababu huu ulimi huu unawaponza watu wengi. Ulimi uliponza kichwa bwana. Kwa hiyo haya ni maneno najua kwamba azungumza hana elimu nayo. Ahadi vipi? Nini maana ahadi? Na hakika wale walimu waliokaa mbele yake pale hawajui maana ahadi ni nini. Ingekuwa ni mambo ya Kafu na CCM, Chadema, TLP, basi tungewataja watu kwa majina, fulani ajua ahadi, fulani ajua ahadi. Si katika siasa kama majukwaa watu watajana tu, si ndio? Tungefanya, lakini elimu haiende namna hiyo. Lakini nina hakika kwamba hawajui hivyo. Sasa mimi nitamthibitishia insha Allah nitakapokuja kutaja dalili, kama ni kesho au ni kesho kutwa, insha Allah, kumfahamisha kwamba kwanza si kweli kwamba maneno haya au hadithi hizi za Mtume ni ahadi. Na ni nini maana ya ahadi? Si kweli, ni maneno ya uongo. Hadithi zilizokuja kutaja masala ya ru'yatullahi si hadithi ahad. Haya ni maneno tu umemezeshwa na wala huna utafiti. Na wallahi kama unao utafiti wa kielimu utoe, alafu ueleze nini maana ya ahad, na sisi tukueleze nini maana ya mutawatir, na hadithi hizi ni mutawatir vipi. Hilo nitakuja kulieleza katika darasa ima ya kesho au kesho kutwa insha Allah. Alafu asema ahadi inafidisha dhann, la yufidu alilm ilm ad-daruri. Maskini nyinyi. Mara akaruka kwamba hizi hoja zao wanazotumia wao ni qat'iyu athubuti, lakini si qat'iyu dalala. Pia tutakuja kueleza kidogo kidogo, tutakuwa tunawaelimisha watu, kwa sababu achanganya changanya vitu vingi. Lengo maudhui ya kuonekana Mwenyezi Mungu ife, ishamshinda. Sasa kuna kutumika ujanja, kurusharusha maneno, qat'iyu thubuti, qat'iyu dalala. Na inafahamika nini maana qat'iyu thubut, nini maana qat'iyu dalala. Ngoja nimfahamishe kitu kimoja sasa, kuonyesha kwamba hadithi tuliyoitumia, kwa sababu ukishasema kwamba hadithi hii au nasi hii ni qat'iyu thubut, kwa maana kwamba kuthibiti kwake hakuna mashaka. Mnanielewa? Kama vile Qur'an.
au hadithi iliyopokewa kwa tawatur, au hadithi iliyopokewa na ruwatu thiqat, inaambiwa hadithi hii ni qat'iyu dalala, yani qat'iyu thubut, yani kuthibiti kwake ni kwa kukata kabisa, hakuna mashaka ndani yake. Tunaelewana? Kwa hiyo aya ya Qur'ani unapoitoa ni qat'iyu thubut. Sasa unaweza ukatoa aya ikawa si mahala pake, unaweza ukaitoa aya ikawa ni nasi katika lile unalozungumza, kwa maana inazungumzia jambo lile lile, alihitamili jambo la pili. Ukizungumzia aya ikawa inagonga maana zaidi ya moja, inahitamili maana nyingine, au si mahala pake, waambiwa kwamba aya hii ni qat'iyu thubuti, ni qat'iyatu thubuti, lakini hiyo dalili inaitwa ni dhanniyatu dalala, si mahala pake hapo, au ni mahala pake, lakini aya hiyo inabeba maana nyingi. Sio, unanielewa? Sasa je, ni kweli hadithi niliyoitaja jana ni qat'iyu thubuti na ni dhanniyu dalala? Nairudia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, innakum satarawna rabbakum iyanan. Katika lafzi la iyanan ni shadha au wengine wanasema ni munkar, lakini innakum satarawna rabbakum, kwa hakika nyinyi mtamuona Mola wenu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hadithi hii ni qat'iyu thubut, imethibiti kwa kukata kabisa, wala haina matatizo, na kuna uwezekano wa kuithibitisha kwa taratibu za kielimu. Maana akiruka kwenye masala ya hadithi huko, hivyo hivyo ataruka huko. Sisi hatutamwacha, tutakwenda naye. Tumesema darasa hizi zitaendelea miezi miezi, tutakwenda sasa insha Allah. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa imethibiti kwa kukata, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwa hakika nyinyi mtamuona Mola wenu, maana yake nyingine ni nini? Kuna maana nyingine, yaani kwamba hapa muradi wa kuona hapa ni kumsikia. Hapa kuona hapa maana yake hapa nkunusa. Hapa kuona maana yake hapa ni kuingia peponi. Sasa ukisema dhanniyu, haya maneno yazungumzwa, lakini najua kwa sababu azungumza na wale watu ambao ni waalimu na hawala hawamuelewi maskini ya Mungu. Sasa ile kusema tu kijana watakikana kwa sababu umri, watakikana usome, haya maneno yashazungumzwa. Kama mimi nishazungumzwa sana, wala yanidhuru chochote, lakini najua kwamba yeye ajua, watu wake wajua, na wengineo wajua, na Allah ni shahidi kwamba wao jambo hili hawalijui na wala walizungumzi kwa elimu, na wajua kwamba namna sisi tunavyolizungumza jambo hili kielimu, wao wanafahamu hivyo, lakini wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, kama Firaun wakalikanusha jambo hilo na hali ya kuwa nafsi zao zimeingia kwa yakini kabisa, zinajua, lakini kwa sababu ya kiburi na nini na dhulma. Kwa hiyo wanaofikisha kama afikishiwa kama mwenyewe hayuko afikishiwa, mwambieni yule bwana asema kadha kadha, mbona wewe wajibu tofauti kiuni? Hebu eleza kile vile kielimu, usianze kuleta mmea wapumua usiku, ndio maudhui yetu. Kwanza si mmea wapumua usiku, mchana upumui, si nini. Sasa umekuwa bwana shamba sasa eh? Watu wazungumza mambo kumuona Mungu, wazungumza mambo mmea wapumua usiku, tonge si la mungunyuliwa vipi uko tumboni? Baba we, nani asiyejua mambo hayo? Hebu turudini katika maudhui yote, nikutaka kuwasubaza watu, kuwapumbaisha watu kwamba umesikia elimu inazungumzwa leo, kumbe binadamu si mchezo. Awatoa awalaza wa atoa katika maudhui ende katika, anakwenda upande wa pili mwamba. Sisi tutakwenda namna hiyo zuga, lakini utakapozuga vyote haitosaidia kitu. Sasa mimi sipendelee tuingie katika lugha za kurushiana maneno, ukatoka kwenda kwenye masala mmea kwamba wapumua au wapumui, si masala kadha, jua limezunguka limesimama, mwezi si umefanya hivi, mwezi waangalia. Hayo yote hayo hayahusiani na maudhui ya kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ujanja wa kuifukia maudhui hii. Sasa Mtanisamehe leo, kesho nitazungumza. Nikianza tu inshallah nitaanza na mada yenyewe la tudrikuhu al-absar, alafu kama kuna mingine yaliyozungumzwa tutatambaa nayo taratibu, lakini kwanza tutaanza na aya insha Allah na jawabu yake, alafu yale yatakayozungumzwa yatakayofuatia baada ya hapo, kama kuna mingine yale ya ufedhuli na ujeuri tutawaachia wenyewe, kwa sababu hata ule ujeuri sitaujua wakati mwingine, siwaamua tu kama yako ya ujeuri, tukiamua kuyapuuza tutayapuuza, haina maana kwamba tutashindwa kuyazungumza, lakini tutayasikiza mingine kama yako ya hujja, na huku tukitambaa na hoja yetu tunakwenda mbele na Juma, maana Juma anaonekana kamzidi maarifa kijana. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.